Msikilizaji, karibu katika kisa kipya kinachoitwa Ndugu Zangu ni Majini. Mwandishi wa kisa hiki ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naitwa Damas Mdomba. Ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia ya Mzee Mdomba wa Mbinga, Ruvuma. Nimejitolea kwa ridhaa yangu kutangaza mkasa huu baada ya kusikiliza mikasa mingi kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Naweza kusema mkasa wangu sehemu kubwa umejaa msisimko badala ya majonzi. Lakini mbaya zaidi kwa sasa, kila ninapokumbuka tukio zima nashikwa na uoga, hali iliyonifanya nioe haraka ili niwe naishi na mwenzangu ndani ya nyumba. Ndivyo anavyoanza kusimulia Damas Mdomba. Kisa chenyewe kinaanza Agosti mwaka 2007 huko mkoani Njombe. Nilikuwa mfanyakazi kwenye ofisi moja ya serikali mkoani Njombe. Naweza kusema kwa akili nilizojaliwa na Mungu, wakuu wangu wa kazi walinipenda sana. Wakawa wanasema ikitokea nafasi ya kwenda kusoma mimi nitapewa kipaumbele. Kauli hizo zilinizidishia ari ya kuchapa kazi kwa bidii, nikiwa sitaki utani wala vitendo vya kupoteza muda. Kweli miaka miwili baadaye, yani mwaka 2007, nilichaguliwa kwenda kusoma miaka miwili nchini Sweden kwenye jiji la Stockholm. Kiukweli nilifurahi sana. Kipindi hicho nilikuwa naishi peke yangu. Barua yangu ya uteuzi wa kwenda kusoma ilinitaka nijiandae kwa muda wa wiki mbili tu. Mpango wa tiketi na visa vya kusafiria vingefanywa na ofisi. Basi nikiwa ndani ya maandalizi nikapata taarifa kuwa mama yangu mzazi anaumwa sana nyumbani Mbinga, Ruvuma. Hivyo ikabidi niende kumwona na pia nitumie nafasi hiyo kuwaaga wazazi wangu. Nilikwenda Mbinga, kweli nilimkuta mama anaumwa. Lakini nikaambiwa hali yake kwa siku mbili zile si mbaya sana kama siku tatu nyuma. Basi nilimwambia baba kuhusu safari yangu. Akaunga mkono akinitakia masomo mema. Mdogo wangu wa kiume Henry naye akasema nikirudi masomoni atapenda kuja kuishi na mimi Njombe ili kubadilisha mazingira. Yeye kule kijijini alikuwa mkulima na alikuwa hataki kubadili tasnia hiyo. Baada ya siku tatu nilirudi Njombe ambapo zilibaki siku tano tu kwa ajili ya safari ya kwenda Sweden. Nakumbuka siku ya safari yangu. Nilisindikizwa na msichana mmoja wa ofisini anaitwa Yasinta. Yeye alipenda kuniita kaka kwa sababu tulitoka mkoa mmoja wa Ruvuma. Basi baada ya kupanda basi, maana ilibidi nifike Dar es Salaam ambako nilipanda ndege kuondoka nchini. Yasinta aliniambia, "Kaka Damas, nahisi kama ukirudi utakuwa si mtu wa kawaida, sijui kwa nini." Mimi niliishia kuguna tu, kisha nikaingiza akilini maneno yake. Nilihisi ananitabiria ukubwa kazini, au nitakuwa mtu mkubwa kazini. Lakini sawa, kwa jinsi mabosi wanavyonipenda na hivi ninavyokwenda kusoma lazima watanipandisha cheo. Nilijisemea mwenyewe moyoni mwangu. Nakumbuka siku hiyo niliingia Dar es Salaam saa 12 jioni. Nikafikia kwenye hoteli ya Harare Inn, kwani alfajiri iliyofuata nilitakiwa kuondoka nchini. Usiku wa siku hiyo nilimkumbuka sana mama yangu mzazi na ugonjwa wake. Nikasema nikifika tu Sweden ni lazima niwasiliane na nyumbani ili kujua hali yake. Basi usiku nikiwa nimelala nikaota ndoto. Niliota nimekwenda safari salama, nimerudi salama. Nikalala siku moja Njombe, kesho yake nikaenda nyumbani Mbinga kusalimia wazazi wangu. Nilimkuta mama amenenepa sana.
Amenawiri na ana afya njema baada ya kupona ugonjwa wake. Nilifurahi sana kwani hata yeye aliponiona alifurahi sana. Mwanangu Damas, jamani, umerudi, alisema mama. Nimerudi mama, vipi hali yako? Mwanangu, naendelea vizuri kama unavyoniona. Basi wakati najibizana na mama yangu, alikuwa akinifuata kunilaki huku akiachia tabasamu pana lililomfanya aonekane kama msichana. Nilikuja kushtuka saa 10 alfajiri, jasho jembamba likinitoka, nikihema kwa kasi ya ajabu huku nikiikumbuka ndoto yote. Sasa nikawa nawaza nini maana ya ndoto ile. Kwa nini nimuote mama ana afya njema na amenawiri wakati nilimwacha akiwa mgonjwa? Nikaanza kufuatilia kumbukumbu za ndoto zangu, kwamba kwa mara nyingi nikiota vipi huwa inakuwa vipi. Lakini sikupata jibu, kwani nilijifunza kwamba kuna wakati naota kinyume na ndoto, wakati mwingine naota sawasawa. Nilichokifanya, niliamua kupuuzia tu huku nikimwomba Mungu anisaidie, amsaidie na mama yangu apone haraka nimkute akiwa salama. Basi japo daa ni joto, lakini alfajiri hiyo nilihisi kibaridi kwa mbali. Hata hivyo hakikunifanya nishindwe kuamka na kujiandaa kwa safari. Ilikuwa ni asubuhi ngumu sana kwangu, kwani nilikuwa nakwenda kutengana na watu niliowazoea kwa miaka miwili. Nilimkumbuka sana mpenzi wangu Jennifer ambaye siku naondoka Njombe yeye alikuwa kwao Kyela Mbeya. Basi nilichukua teksi hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kuulizia taratibu zote. Nilitakiwa kuondoka na ndege ya shirika la ndege la Scandinavia. Sikumbuki vituo mbalimbali tulivyopitia, lakini kikubwa ni katika jiji la Athens nchini Ugiriki. Basi tuliingia mji mkuu wa Sweden, Stockholm, alfajiri ya saa 11. Mwenyeji wangu alikuwa uwanjani kunipokea. Niliambiwa mwenyeji wangu atakuwa amevaa kikaratasi kifuani kilichoandikwa Mr. Humphrey Thomas Trust University. Nilipomuona nilimfuata na yeye akaniuliza kama mimi ndiye Mr. Damas. Nikamjibu ni mimi. Akanipokea na kuniingiza kwenye gari moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ambayo niliandaliwa kuishi kwa miaka miwili nikisoma pale. Kifupi, nilikuwa nimeshafika nchini Sweden, nchi yenye baridi kuliko Njombe, katika maisha niliyoishi pale. Jua nililiona mara zisizozidi 15. Mbaya zaidi ni nchi ambayo ipo kaskazini mwa dunia. Wakati fulani jua lake linadumu angani kwa saa 8 tu, linakuwa limeshazama. Aidha, jua la kule halipiti utosini kama tunavyoliona huku. Linapita kama ule mwale wa mvua, yani rainbow, ingawa lenyewe kwa ukubwa kidogo. Basi wiki moja baada ya kuanza masomo, nilikumbuka nyumbani Tanzania, hususani nyumbani kwetu Mbinga, hasa hasa mama yangu mzazi. Nilichukua simu na kujaribu kupiga namba za baba, lakini hakupatikana. Nikafuatilia majira ya kijiografia, nikagundua kuwa muda huo nyumbani kulikuwa usiku wa manane. Wazungu wanasema mtu akiwa nje ya kwao, hasa umbali wa nchi mpaka nchi, hupatwa na ugonjwa unaoitwa home fever, ambapo muda mwingi unajisikia unyonge, unaonewa na hupendwi na wengine. Hii ndiyo hali ambayo ilinikumba mimi kwa siku za awali za kuwepo nchini Sweden. Baadhi ya wenyeji wangu walisema nitafute demu ambaye ni mwenyeji. Atakapokuwa busy na mimi kwa muda mwingine atakuwa amenitibu tatizo langu. Kweli nilimtongoza msichana mmoja anaitwa Julian, baba yake ni Msweden, anaitwa Johnson. Mama yake ni Marekani, anaitwa Angeline. Huyu alikuwa akiishi mtaa wa pili wa nyumba nilikuwa naishi mimi.
Nilikutana naye kwa mara ya kwanza kwenye pabu. Uhusiano wetu ulinoga zaidi baada ya kuniambia kuwa mwaka 2005 alikuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro na kwenda mbuga za wanyama Ngorongoro, hasa Ngorongoro Crater. Nilifurahi zaidi aliponiambia historia ya bonde hilo, ambayo mimi mwenye nchi nilikuwa sijui. Kwa mazingira hayo tu nikajikuta nipo nusu nyumbani nusu ugenini. Siku moja nikiwa nakula, simu yangu iliita. Kuangalia namba ilikuwa ni ya nyumbani Tanzania, lakini sikuifahamu, nikaipokea. Niliposema halo, upande wa pili nikasikia sauti kama mama yangu mzazi ikisema hujambo mwanangu. Lakini nikiwa najiuliza kama ni kweli au si kweli. Simu ile ikakatika. Nilipoipigia haikuwa hewani tena. Nilibaki na maswali kibao. Nilijiuliza ni kweli ile ni sauti ya mama yangu mzazi niliyemwacha naumwa nyumbani Tanzania au la. Nikapata jibu kuwa sauti ni yeye. Je, ni nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.